Najua mambo kama haya yana maswali mengi sana. Si ndio hivyo? Fiqh ya usra ina maswali mengi sana. Sasa itabidi turuhusu machache tu. Kama yapo, tusilazimishe. Mwanamke ambaye anapata hedhi anarusharusha vipi? Mwanamke anayepata hedhi lakini hedhi yake ni ya kurukaruka, kwamba mwezi huu kupata, mwezi ule hapati, ndio hivyo, bila maradhi yoyote wala shida yoyote. Hapa kuna ufafanuzi mrefu sana kuhusu wanawake. Tulifanya darasa hili katika kipengele kile cha aya kitakachokuja pale, wallahi lam yahid, pale tutazungumza masala ya hedhi kwa kirefu insha Allah, tutakatoa ufafanuzi. Au mwanamke mathalan si katika wale waliofikia ukomo wa hedhi, hajafikia umri huo, lakini ghafla tu hedhi imekata, atafanya nini? Inatokea hiyo, si kwa sababu ya utoto wala maradhi wala si kwamba amefikia utu uzima, anapata hedhi kama kawaida, lakini imefika wakati ghafla tu hedhi imekata, atazingatiwa ni katika wale wanawake wasiopata hedhi, kwa hiyo atakaa kwa miezi mitatu, au atazingatiwa ni mwanamke anayepata hedhi lakini hedhi hakuna, atasubiri vipi? Atangojea vipi? Kuna ufafanuzi hapo. Kwa hiyo moja katika hayo ni hili ninalozungumza wewe. Au kadhalika mwanamke amepatwa na istihadha, ana damu ya ugonjwa, hedhi yatoka tu haikatiki, nini hukumu yake? Kwa hiyo inshallah tukifika wallahi lam yahid tutaeleza hapa inshallah. Kwamba wanakula dawa, ndio hiyo tutakueleza. Mathalan mwanamke hapati hedhi, lakini si kwa sababu ya maradhi au kwa sababu alifika umri wa kukoma, kwa sababu mwanamke akifika zaidi ya miaka 50 huwa anafikia kwenye ukomo wa kupata hedhi. Wengine wala hawafiki huko siku hizi, lakini akifika kwenye 50, 52 na kuendelea anakuwa yaisa, anakoma kwenye hedhi. Sasa huyu hajafika huko, lakini kwa sababu amekula dawa au amedunga sindano, ikawa amekaa mwezi au miezi sita au miaka mwaka mathalan hapati hedhi, nini hukumu yake? Tutakuja kueleza hivi inshallah katika darasa hiyo ambayo tutazungumzia masala ya hedhi. Naam. Tayari kashafungasha ondoka. Tayari kashafungasha ondoka. Makosa yanakuja kwa sababu watu hawaelimishwi wake zao mambo ya dini. Haya ndio makosa yanapokuja. Kwa maana kwamba wanawake hawahimizwi kujifundisha dini. Kwa hiyo akishasikia maneno shangazi yake ashamwambia usikubali, ondoka hapo, basi shaondoka. Kwa nini hakutesa? Njoo huku. Tayari. Sasa watakiwa wafahamishwe wanawake waelewe kwamba hili ni jambo la dini. Sisi tumeoana sisi kwa dini, kuna utaratibu. Na ndio maana pia katika kabla ya kufika kwenye talaka, kwenye mizozo, kama ikiwa nyinyi wenyewe wawili mkikaa hamuelewani, basi waiteni watu wa pande mbili, hakama min ahli wa hakama min ahli, hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Waamuzi katika upande wa mume, upande wa mke, kae mzungumze jambo lenu, liangaliwe maslahi yake, faida zake, hasara zake, kwa sababu wakati mwingine kuachana kuna maslahi, kwamba kwa huyu mume alivyo, maslahi yaliyopo na faida ni kuachwa huyu mwanamke. Si kila siku kwamba kuachwa ni hasara. Na ndio maana talaka inaweza kuwa wakati mwingine ni wajibu, lazima mwanamume aache. Kwa mfano, mwanamume ameoa lakini hawezi kumwingilia mkewe. Sheria inamwambia tukupa mwaka, vipindi vinne vikupitie, jiangalie hali yako, jitibu. Haiwezekani, toa talaka basi. Kwa lazima ni wajibu, usilete tabu. Sheria imeweka taratibu na zinawalinda wanawake. Imefika wakati mwanamume ni sayyiul khulq, ni mtu msusuwavu, jeuri kabisa, basi mwache. Simwachi mimi, sijui kuacha mimi, najua kuoa tu. Naambia subiri basi. Basi kadhi atamuita, atamuelezea, ataki, ataachishwa mwanamke, atafanya khulu, atarejeshwa mahari yake, mwanamke ameachwa. Sasa kama atafuta mapanga, mishale, bunduki, nini, hiyo shauri yake, lakini ndoa itakuwa imevunjwa. Lakini amepewa nafasi yeye, basi mwache.
Kwa uzuri tu. Lakini kishaingia fasku hana nafasi yeye kumrejea. Fasku kwa maana au kiingia khulu hana nafasi ya kumrejea yeye. Ana siku hizi khulu zimekuwa nyingi tangu wanawake wajue kuna khulu. Allahu almusta'an. Naam.
Kwa hii talaka ambayo mwanamke unamwacha mkewe kipindi ambacho sasa pengine mtu ametoa talaka tatu. Kwa katika talaka ya tatu anakuja kupata hii kauli ya kwamba ile talaka bila yenye nguvu au yenye nguvu inakuwa haijapita.
Siku hizi wanaume wengi watumia ile hizo. Oh, unajua ile talaka ile siku ile ya bid'a ile. Shajua kwamba kwa talaka bid'a ipita. Si ahkamu zake zishapita basi alishaka eda kuna hivi. Uwezo sasa tunarudi tena nyuma. Unajua ile talaka ile mimi ilikuwa ya bid'a ile. Utasamehewa kwa ile bid'a uliyofanya. Lakini sasa ahkamu zake zishapita. Ulishafanya huko nyuma. Afa Allahu amma salaf. Kwa hiyo sasa ushafika ya tatu, sasa usitaki kuzihesabu zile nyuma kwamba ilikuwa bid'a au ya sunna. Maadamu taratibu zake na pia vile vile swala je, talaka tatu kwa tamko moja ni tatu au ni moja? Ni swali la mzozo mkubwa sana katika kipindi fulani katika umma. Sio darasa ya leo hii. Leo tunazungumzia suala la kwamba mnapotaka kuacha wanawake waacheni kwenye kipindi cha eda, cha wakati ambao wanaweza kuanza eda zao. Na pia zidhibitini eda. Na pia msiwatoe wanawake katika nyumba zao wala wao wasitoke ila watakapokuwa wameleta uovu ulio wazi. Haya ndio mambo yaliyobebwa, mambo makubwa yaliyobebwa na aya hii ya kwanza ya sura At-Talaq. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la